For the Bwana.
Ni kiu yangu, haja ya moyoni, haja yangu nifanane nawe, nawe, nawe. Daima maombi yangu yafike kwako Yesu, moyo uliopondeka kutana nao Yesu, hiyo ni kiu yangu, ni shauku ya moyoni nifanane nawe, nawe, nawe.
Jesus, yes. Mungu wetu tunasema asante. Asante kwa siku hii mpya, siku ambayo wewe umeifanya ili watoto wako tupate kufurahi ndani yake. Tumekuja tena, e Jehova, tusemeshe, maana neno moja kutoka kwako linatosha kabisa kubadili maisha yetu. Ni neno moja tu kutoka kwako Jehova linatosha kumpeleka mtu mmoja hapa kiwango kingine. Tumesikia wengi wakiongea maisha yetu yakabaki vile yalivyo, lakini neno lako linavunja mierezi ya Lebanoni. Ndio maana tunataka uongee Bwana, alafu yale yaliyosimama mbele yetu yapate kupasuka na kuacha njia watoto wako tupate kusogea hatua nyingine. Roho Mtakatifu, sema na watoto wako hawa. Wewe ukisema maisha yao yatabadilika. Katika jina la Yesu aliye hai, ninaiomba roho ya uelewa na roho ya ufahamu itende kazi juu ya mmoja mmoja aliye mahali hapa. Usiruhusu hata mmoja, e Bwana, atoke kama alivyoingia. Na hii ni kwa sababu hakuna mtu amewahi kukutana na wewe na maisha yake akabaki vile alivyo. Katika jina la Yesu aliye hai, na watu wote tuseme amen tena amen. Pa Yesu makofi mazuri. Asante praise. Mungu abariki praise. Kacha taratibu hapo mwa Bwana. Angalia na mimi kitabu cha Luka, alafu sura yake ni ya 7, mstari wake ni wa 25. Hili ndilo andiko mama tutakalotembea nalo na linaloanzisha hii shule tunayopita ndani ya siku 8 ambazo Mungu ametupa. Kitabu cha Luka sura yake ni hii hapa ya 7, mstari wake ni wa 25. Twende.
Lakini mlitoka kwenda kuona nini?
Yesu anauliza, lakini mlitoka kwenda kuona nini?
Mtu aliyevikwa mavazi mololo?
Je, mlitoka kwenda kumwona mtu aliyevikwa mavazi mororo?
Jueni watu wenye mavazi ya utukufu
Anasema jueni basi watu ambao tayari wamevikwa vazi lao la utukufu, hawa ndio watu wanaokula raha.
wanaokula raha.
Kama unanielewa sema haleluya. Ina maana kama haujavikwa vazi lako la utukufu huwezi kula raha. Kama unanielewa sema haleluya. Sijakusikia, sema haleluya. Ni watu waliovikwa mavazi ya utukufu. Anasema Yesu, siongei mimi. Anasema hawa ndio wanakula raha duniani. Anasema ninyi mlikwenda kwa Yohana Mbatizaji ili mkamuone mtu wa namna hiyo, mtu ambaye anakula raha duniani. Yesu anakataa. Kwa kuwa nabii alisema hili ndilo vazi rohoni na mwilini, hili ndilo vazi la Yohana Mbatizaji, vazi la singa. Kama unanielewa sema amina. Nikakwambia jana, ndio maana maisha yake ilibidi aishi nyikani, chakula chake ni asali na nzige. Na nikakwambia siku aliyojaribu kutaka kuyakataa maisha yale, akaingia mjini, siku hiyo ndio walikata kichwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mlikwenda kuona kitu gani?
Je, mlikwenda kumwona mtu aliyevikwa vazi la utukufu? Basi nawaambieni watu wa namna hiyo ambao kwa namna za kiroho wamevikwa mavazi yao ya utukufu, hawa ndio watu ambao wanakula raha duniani. Nikakwambia ninakufundisha ujumbe wenye kichwa, vazi ulilovishwa ndilo linaloamua maisha unayopita. Ninajua tumekufundisha kwa habari ya maombi, tumekufundisha kila siri ambazo ni siri za ufalme wa mbinguni kweli, lakini nataka uongeze siri hii majira haya ya kwamba kinachoamua ikiwa wewe utacheka duniani au utacheka, utashinda au utashinda, utapenya au utazuilika, kinachoamua ni vazi ulilovikwa katika ulimwengu wa roho. Wale nilianza nao jana nikakwambia lazima uelewe kama ambavyo tunavaa mavazi katika ulimwengu wa mwili, ndivyo hivyo hivyo katika ulimwengu wa kiroho watu wanavalishwa mavazi, na lile vazi ulilovalishwa kwa namna ya kiroho ndio linaloamua utakuwa na maisha gani hapa duniani. Ikiwa tunasikilizana, simama juu, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sijakusikia, toa sauti, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu, vazi lolote
Vazi lolote lililovalishwa katika roho, linaloalika mateso, linaloalika vilio, vazi hili leo linaharibiwa kwa jina la Yesu.
lililovalishwa katika linaloalika mateso, linaloalika vazi leo linaharibiwa kwa jina la
Omba dakika moja, haribu vazi la mateso lolote walilokuvika. Omba, haribu hilo vazi.
Rekebesha baba baba, rekesha baba korabasa, randa rababa korobosa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Sabrakonta rokobosa baba, haribiwa kwa jina la Yesu, yanachanwa mavazi hayo katika jina la Yesu. Rekesha baba.
Jesus Christ, taratibu hapana mapana. Yaani nataka uelewe ili twende pamoja kuanzia leo na siku zinazofuata. Ni lazima uwe ulinielewa utangulizi wa jana. Ninasema hivi, katika namna za kiroho watu wanavalishwa mavazi. Ikiwa tunasikilizana, sema haleluya. Na vazi ulilovikwa kwa namna ya kiroho ndilo linaloamua vitu unavyopita. Je, wewe utakula raha duniani ama la? Kinachoamua ni vazi unalotembea nalo katika ulimwengu wa roho. Wewe utakubalika au utakubalika? Watu wanakutafsiri vipi? Wewe ni mtu wa baraka au si mtu wa baraka? Kinachoamua, ninataka uelewe, pamoja na mambo mengine, ni vazi ulilovikwa katika ulimwengu wa roho. Nikamwambia kwa bahati mbaya sana watu wengi wameyakosa ya maarifa. Wameomba maombi yote lakini hawajashughulika na mavazi waliovikwa katika ulimwengu wa roho. Jana nikakuambia wakati wote unapoona unakubalika, mambo yako yanaenda sawa sawa, pamoja na vingine vyote, elewa kwamba kuna vazi Mungu amekuvika, na hili vazi ndo linalolazimisha yale mema unaoyaingia yaingie kwenye maisha yako. Ikiwa tunasikilizana, sema haleluya. Nikakuonyesha kitabu cha Matendo ya Mitume, halafu sura yake ni ile pale ya 12. Unaposoma Matendo ya Mitume 12 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema majira yale yale Herode aliendelea kuwatesa watu wa kanisa. Akamkamata Yakobo, akamchinja Yakobo, na alipoona imewapendeza Wayahudi akaendelea akamkamata na Petro. Lakini bahati njema kwa Petro ilikuwa ni majira ya Pasaka, na Wayahudi wanaheshimu Pasaka. Hivyo akamweka jela ili akitaka baada ya Pasaka apate kumuua. Lakini nikakuonyesha kitu jana ambacho wengi hawakiona. Alipomkamata alimvua mavazi. Kama tunasikilizana, sema haleluya. Kwa mavazi aliyovikwa Petro yalikuwa ni mavazi ambayo huwezi ukamshikilia. Hata ukimshikilia atatoka, ukimshikilia ataponyoka. Ukisoma maandiko vizuri, kitabu cha Matendo ya Mitume kinakuambia Mungu akatuma malaika. Moja sababu ya Mungu kumtuma malaika ilikuwa ni kumkumbusha Petro avae mavazi. Kama unanielewa sema haleluya. Nikakwambia vazi la kutokea, uelewe Wakati unapokuwa ndani ya mateso fulani, lazima umwombe Mungu akupe vazi la kutoka kwenye mateso. Malaika alipoingia ndani ya chumba kile, maandiko yanasema hakumwambia Petro nifuate, toka. Kabla hajamwambia Petro, vaa vazi ambalo umekubali siku tatu wakuvue ili vazi, huna vazi la kutokea. Alimwambia vaa vazi, nifuate, utatoka. Na alipovaa vazi, Petro alitoka. Kama unanielewa sema haleluya. Ninakubariki jioni ya leo. Sijali unapita mateso yapi, lile vazi la kukutoa lije juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Lije juu yako kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Lije juu yako kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Yes. Lakini jana nikakufundisha kwa habari ya vazi la kuingilia baraka. Nilikuonyesha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 26. Utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo. Nikakwambia baraka yoyote unayomwomba Mungu wakati wowote ni lazima uweze kutoka na kuingia, ndio hiyo baraka itaonekana kwako. Lakini nikamwambia ili uweze kutoka kuna vazi la kutokea. Matendo ya Mitume 12 na kuonyesha hilo. Lakini ili uweze kuingia baraka fulani, si kila mtu anaweza akaingia baraka fulani. Ili uweze kuingia baraka fulani ni lazima uelewe kuna vazi la kuingilia. Nikakuonyesha Mathayo sura yake ni 22 mstari wa 9 mpaka 13. Maandiko yanasema bwana harusi aliwatuma watumwa wake, nendeni kwenye mabarabara yote, kawaalikeni watu waingie ndani ya nyumba ya harusi. Alafu nilikufundisha kiundani jana, maandiko yanatuonyesha waliingia wema na wabaya, lakini bwana harusi aliyeandaa karamu ile alimkuta mtu ana vazi la kuingilia, akamuuliza wewe uliingiaje? Biblia ituonyeshe alihangaika na walio waovu. Ni muovu lakini ana vazi. Kama unanielewa sema haleluya. Hivyo unataka kutoka na unataka kuingia baraka fulani, elewa kinachoamua ni vazi. Ndio maana kufundisha vazi ulilovikwa kwa namna za kiroho ndilo litakaloamua. Twende kipengele kingine leo. Vua mavazi haya saba na vaa mavazi haya saba, ili uone kuishi maisha ya baraka na maisha ya ushindi. Si kila mtu ataishi maisha ya baraka, si kila mtu ataishi maisha ya ushindi awapo duniani. Maana nimekuambia kwenye fundisho langu, kinachoamua ni vazi ulilovishwa. Sasa elewa, kuna mavazi lazima uyavue na kuna mavazi katika roho lazima uyavae, ili uanze kuona unaishi maisha ya baraka, unaishi maisha ya ushindi. Twende tena kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ni ya 17 mstari wa 38 na 39. Tunaanza kupangua mavazi ya kuvua na kuvaa. Tuanzie Samueli wa kwanza 17 38 na 39. Soma pale.
Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake.
Nikakwambia jana, hii ni vita ya Goliath au Wafilisti na Israeli, na Sauli ameshindwa kama amiri jeshi mkuu kumwangusha Goliath. Alafu wasomaji wa Biblia wanajua Daudi kijana mdogo anakuja na anatangaza, mimi nitakwenda na ninaweza kumwangusha huyu. Ninyi watu kama tunasema haleluya. Alafu habari zinaenea na habari zinamfikia Sauli. Kuna kijana mdogo amekuja anasema anaweza akamuondolea Israeli aibu hii. Yeye anasema anaweza akamkabili Goliati, akamwangusha Goliati. Alafu maandiko anasema Sauli anawaambia mleteni bwana mdogo ili nimuone. Anapoingia mbele ya Sauli, Daudi, Sauli anasema huwezi kwenda kwa sababu wewe bado kijana mdogo sana, na huyu mtu amekuwa mtu wa vita maisha yake yote. Lakini baadaye Daudi anamshawishi Sauli, Mtumwa wako alikuwa akichunga kondoo wa baba yake porini peke yake. Alikuwa akija simba, nilikuwa naua yule simba. Alikuwa akija dubu, ninaua yule dubu. Kama watu mnanisikiliza sema haleluya. Lakini Daudi akamwambia Sauli, lile vazi ambalo wanalivaa nikiwa nachunga, lililosababisha niwe dubu na simba, ndio vazi ninalo jioni ya leo, na huyu atadondoka kama Goliathi alivyodondoka. Hakumwambia namna hiyo, lakini Sauli aliona. Mnanielewa? Sema haleluya. Sauli aliona kumbe kipo kinachomfanya huyu mtoto ashinde, na nimetangaza baraka, yoyote atakayemwangusha Goliath ataingia baraka zile nne. Na Sauli hayupo tayari. Daudi abarikiwe. Alifanyaje Sauli? Maandiko anasema akamvua Daudi mavazi yake. Kama unanielewa sema haleluya. Akamvika mavazi mengine. Soma pale.
Akamtia chepeo shaba kichwani, akamvika.
Anza mstari wa 38.
Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake.
Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi aliyonayo Sauli. Endelea kusoma.
Akamtia chopeo ya shaba kichwani.
Akamtia chepeo shaba kichwani.
Akamvika dirii.
Akamvika na dirii.
Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake.
Akajifunga upanga juu ya mavazi yake.
Akajaribu kwenda.
Akajaribu kwenda.
Maana alikuwa hajavijaribu.
Anajaribu kwenda kumkabili Goliath. Maandiko yanasema akajaribu kwenda. Alafu baadaye akarudi akamwambia Sauli, siendi kumkabili na mavazi haya. Kama unanielewa sema haleluya. Siendi kumkabili Goliathi na mavazi haya. Maandiko yanasema Daudi akayavua yale mavazi, akachukua vazi ambalo alikuwa anamkabili dubu kwa vazi hilo, alikuwa anamkabili simba kwa vazi hilo. Akamwambia Sauli, siendi na vazi hili, ninaenda na vazi ambalo dubu alidondoka, simba alidondoka, hilo ndio ninaloenda nalo. Kama unanielewa sema haleluya. Na alipovaa lile vazi, soma sawa sawa, hakwenda na upanga, hakwenda na mkuki, alienda kama alivyo, akisema Mungu aliyenivisha mavazi haya ndiye ninayokwenda pamoja naye. Mnanielewa? Sema amina. Sijakusikia sema amina. Ninakubariki jioni ya leo, vazi la kushinda liwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Liwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Liwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Liwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu ananielewa aseme haleluya. Maandiko yanasema akavua mavazi aliyopewa na Sauli. Sauli alimvika mavazi ya kushindwa. Na wewe ninaona katika roho umevikwa mavazi ya kushinda leo, kama Jehova Mungu wangu aishivyo, hilo vazi linakutoka kwa jina la Yesu aliye hai. Linakutoka kwa jina la Yesu aliye hai. Linakutoka kwa jina la Yesu aliye hai. Inua mkono kulia juu, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu.
Bado ujomba, leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Jina la Yesu.
Vazi lolote, vazi la kushindwa lililovikwa linaharibiwa leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Vazi lolote, Vazi la kushindwa Leo
Omba dakika moja, chana hilo vazi, omba, omba.
Baba baba rekepesa baba haribiwa kwa jina la Yesu. Rama shekete rebesa kata rebesa daraba haribiwa kwa jina la Yesu. Rama baba yakata.
Jesus kacha taratibu hapo ni mpoa. Ikiwa kuna mtu ananielewa aseme haleluya. Sijakusikia, piga kelele, sema haleluya. Vazi ulilovishwa ndio linaloamua. Punga mkono wako juu kama tunaelewana kitu nafundisha pale. Unajua ninatamani unielewe vizuri, kwa kuwa kama sio Alhamisi basi Ijumaa tutaanza kugusa mavazi unayoyavaa hayo uliyoyavaa. Tunaondoka rohoni tunarudi mwilini. Alafu nitakufunulia vitu hujawahi kuona. Issue sio kuvaa tu. Kama unanielewa sema haleluya. Tena Daudi akavua mavazi aliyovishwa. Amevishwa na nani? Amevishwa na Sauli. Anamwambia Sauli, siendi na mavazi haya. Kama kuna mtu ananielewa aseme haleluya. Na ndio watu wanaruka kuona Daudi alimwambia siendi na mavazi haya, siwezi nikamkabili Goliathi nikiwa na mavazi haya. Haya ndio mavazi hata wewe ulivaa na ulishindwa kumkabili Goliathi. Yaliyokuponza Sauli ni mavazi haya. Siende nayo, nitashindwa kama ulivyo. Tunapiga leo katika roho Yale mavazi ambayo babu alikufa akarisi baba yako, kuna mavazi yamekaa tu kwenye familia yenu, walivaa mababu, alivaa baba yako akashindwa, mavazi yamekaa tu, yanachoma moto leo kwa jina la Yesu aliye. Kuna mavazi yapo tu, wanasema mila. Mila maana yake nini? Kama unanielewa sema haleluya. Mila maana yake nini? Katika roho hivyo vitu ni hatari. Punga mkono wako juu kama unanielewa. Daudi anakataa, anamwambia Sauli, siendi, siendi nafasi hii, siendi. Akavua, akavaa mavazi yale anayovaa siku zote, alafu simba anadondoka. Yale anayovaa siku zote, alafu dubu anadondoka. Kama unanielewa sema haleluya. Na ndio anamwambia Sauli, kama ambavyo dubu alidondoka na kama ambavyo simba alidondoka, Goliathi naye anadondoka. Haiwezekani simba alidondoka nafasi hili, dubu alidondoka nafasi hili, unanibadilishia vazi, nakataa. Nirejeshe vazi langu ambalo nikivaa dubu anadondoka, simba anadondoka, alafu Goliathi na yeye atadondoka kama wale wawili walivyo dondoka. Mavazi uliyovishwa ndiyo yanayo. Simama juu nisaidie kuhubiri, mimi sauti yangu mbaya. Nenda kwa watu saba, piga bega lake, mwambie mavazi uliyovishwa ndio yanayokuweka kwenye hiyo hali. Mavazi uliyovishwa, piga bega lake, mwambie mavazi uliyovishwa. Anataka jioni ya leo tuyaangalie haraka haraka mavazi saba. Leo na kesho tumalize hapo. Mavazi saba ambayo utang'ang'ana kuyavua au kuyaharibu, na utang'ang'ana kuyavaa, alafu utaanza kuishi maisha ya baraka na maisha ya ushindi. Na nitakuonyesha kibiblia. Vazi la kwanza, vua vazi katika ulimwengu wa roho linalokuzuia kukutana na watu waliobeba baraka zako, na vaa vazi litakalosababisha ukutane nao. Vua vazi ambalo kwa namna za kiroho umevalishwa, na ili vazi linasababisha ushindwe kukutana na watu ambao wamebeba baraka zako. Vua hilo vazi linalokuzuia kukutana na watu wamebeba baraka zako, alafu vaa vazi katika roho litakalosababisha ukutane na watu waliobeba baraka zako. Ikiwa tunaelewana sema haleluya. Ninataka mtoto wa Mungu uelewe, Mungu wakati wote anapotaka kumbariki mtu, anatumia watu kubariki mtu. Usisahau hiyo. Baraka yoyote unayomwomba Bwana, Mungu atatumia mtu fulani kuifikisha hiyo baraka kwenye maisha yako. Haijalishi unaomba kiasi gani, Mungu hatashuka ili ailete hiyo baraka. Mungu atashuka ndani ya mtu fulani ili aikabidhi hiyo baraka kwako. Sasa waovu wanachofanya, watakuvika mavazi ambayo hautakuja kukutana na waliobeba baraka zako. Watu unaokutana na wewe hawajabeba baraka zako, hawajabeba mema yako, hawana uwezo wa kukupeleka kwenye destiny yako. Leo kuna mabadiliko katika roho. Hautakutana na wale, utakutana na waliobeba baraka kwa jina la Yesu aliye hai. Lakini sasa uelewe, nitakuonyesha kimaandiko. Siri ipo kwenye vazi ulilovikwa. Kama unanielewa sema amina. Ikiwa hauna siri hizi na hujawahi kuvua vazi linalosababisha upishane na watu waliobeba baraka zako. Yaani kuna mtu analilia mtaji wa milioni 10, kuna mtu analilia mtaji wa milioni 25. Oh, ninataka nikwambie Mungu ana watu. Haitatumia siku tatu wataweka mtaji kwenye maisha yako, lakini haukutani nao kwa sababu ya vazi. Hilo vazi linalowapinga ninalichana kwa jina la Yesu aliye hai. Chana kwa jina la Yesu aliye hai. Chana kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa nini mwanao afanikiwi darasani? Wako wapi walimu wa kumsaidia mwanao? Walimu wapo, lakini yeye hana vazi linalosababisha wasikie mzigo wa kupigania maisha yake. Kama kuna mtu ananielewa aseme haleluya. Pigania yako, mwambie Mungu atatumia mtu kukubariki. Simama juu. Unajua mimi sipendi kuhubiria watu wanyonge nyonge, kwa kuwa hata ukiwa mnyonge kiasi gani shetani hawezi kukuachia.
Yako bega, mwambie hata ukitia huruma kiasi gani, shetani hakuachi. Ikiwa unanielewa sema haleluya. Na leo utatoka chini ya madhabahu. Kuna mtu unapokea vazi. Wengine hatutamaliza siku 5, wengine ninaona siku 14, wengine naona siku 21. Utakutana na mtu hautaamini kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakubariki jioni ya leo. Baada ya maombi jioni ya leo, watu watafurahi kuyabariki maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Ninachotaka wewe ujue siri ipo kwenye mavazi. Ikiwa tunaelewana sema haleluya. Usisahau Mungu anatumia watu kubariki watu. Ninakuambia kama mwana wa Mungu, ikiwa wewe unadhani ni kwa nguvu zako, ni kwa maarifa yako, utachelewa sana. Wewe unapiga hatua moja, kuna watu wanakupeleka hatua 7. Jumlisha 1 8. Kama unanielewa sema haleluya. Utaangalia maisha yako na utasema moyoni mwako, ni 30% ndio nguvu zangu, 70% ni wengine wamefanya kwa ajili yao. Hao ndio watu wanaobarikiwa. Sasa mimi nakwambia kinachoamua ni vazi. Wewe wamekuvika vazi linawafukuza watu wa baraka. Unazungukwa na watu ambao, mimi nataka uelewe kuna watu alafu kuna watu. Hata kama hujanielewa mwambie jirani yako kuna watu alafu kuna watu. Sasa usiniulize ndio umesemaje, hata mimi sijui nimesemaje. Ila kuna watu alafu kuna Sauli na houseboy. Maandiko yanasema wakakutana na watu alafu wakakutana na watu. Kama unanielewa sema amina. Ninakuondoa level ya kwanza, kuzungukwa na watu wa kawaida. No, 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 no. Unaenda level nyingine kwa jina la Yesu aliye hai. Unaenda level nyingine kwa jina la Yesu aliye hai. Nenda level nyingine kwa jina la Yesu aliye hai. Vazi likakukutanisha na watu. Tunaongea na watu mna ndoto. Najua na upili jioni leo watu mna ndoto. Una mipango mikubwa, unataka ufanye mambo makubwa kwenye maisha yako. Unielewe, hizi ndoto ulizonazo hautazitimiza yako. Kuna watu lazima washiriki ili wao utimize ndoto yako. Hao watu jioni ya leo wanakuja kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu alikuwa na hilo vazi, na alipovaa hilo vazi Yohana alisafa kwa ajili ya Yesu. Ni Yohana ndiye aliyeshusha milima akafikia mabonde, lakini kwa sababu ya vazi la Yesu. Kama unanielewa sema haleluya. Akiwa na lile vazi bado hawajamvua, na wamemtwisha msalaba wake, wamemtwisha msalaba wake, lakini ana vazi linalomkutanisha na watu wanaosimama naye. Walipomtwisha akadondoka mara ya kwanza, akadondoka mara ya pili, alipodondoka mara ya tatu, Simoni Mkirene huyu hapa. Simoni Mkirene anamwambia Yesu, hautabeba huu msalaba, mimi nitabeba, wewe tembea bila msalaba. Kuna watu lazima wabebe misalaba yako. Lakini kinachoamua ni vazi. Walipofika naye na Simoni kaishampeleka Goligota, wakamvua vazi wakapigia kura. Lakini kilichosababisha Simoni ajitwike mizigo ya Yesu, vazi. Kama unanielewa sema haleluya. Sasa wao wamekuvua hilo vazi, wamekuvika vazi ambalo linakuzuia kukutana na watu watakaosimama na maisha yako, watakaobariki maisha yako, watu watakaoleteza majawabu kwenye maisha yako. Unisikilize, ndivyo tulivyoumbwa na Mungu, tunategemeana. Utakuwa na ndoto, lakini kuna mtu lazima aje akupeleke kwenye hiyo ndoto. Vazi ulilonalo litaamua unakutana nao au haukutani. Jioni ya leo nataka uamini pamoja na mimi. Tunapokea mavazi. Nasema tunapokea mavazi. Nimesema tunapokea vazi hilo. Kaa chini taratibu, twende haraka haraka msomaji wangu. Mama, Mwanzo 37:3. Tunaanza kuthibitisha kimaandiko. Unaposoma kitabu cha Mwanzo 33 mstari wa kwanza, maandiko yanasema Yakobo akaishi katika nchi ya kusafiri kwake Kanaani, na ameishi na watoto wake wote wa kiume 12. Kama unanielewa sema haleluya. Na watoto 11.
Wanachunga ng'ombe kwa kuwa baba yao ni mfugaji. Lakini mtoto mmoja anainuka, anaitwa Yusufu. Anawaambia, mimi nina ndoto, mimi sitaishia mlipoishia, mimi nitakuwa mkuu ndani ya dunia hii. Maana alisema, nimeona jua, nimeona na mwezi vinanisujudia. Na unaposoma kitabu cha Mwanzo, jua linatawala mchana, mwezi unatawala usiku. Ya Yusufu anaposema jua na mwezi vinanisujudia, maana yake anasema mimi nitainuliwa na Bwana kwa kiwango watawala wa dunia hii watasujudu. Sifanani na wewe Ruben. Kama unanielewa sema haleluya. Nina dreams za kuwa mkubwa, lakini unisikilize, shida iko kwenye vazi. Hii ndoto haitatimia Kanani. Hii ndoto lazima akutane na watu watakaosababisha itimie. Shule ya kuvuliwa mavazi ikaanza. Kama unanielewa sema haleluya. Safari ya kuvuliwa vazi na kuvalishwa vazi. Unavuliwa, unavalishwa lingine. Unavuliwa, unavalishwa lingine. Na kwa kadiri unavua, unavaa, unawasogelea watu ambao watakuingiza kwenye ndoto yako. Soma sasa 37 alafu mstari wake ni wa 3. Twende.
Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, Akamfanyia kanzu ndefu.
Akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia vazi ndefu. Sema haleluya. Pamoja na ndoto siku zote anazunguka kwenye nyumba ya baba yake tu. Hazitimii ndoto za kuwa mkuu duniani. Vazi linamzuia pale. Atabaki kukaa na kina Rubeni, atabaki kukaa na kina Yuda. Kama unanielewa sema haleluya. Ndipo unafika mstari wa 25 na 28. Soma.
Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu,
Alipofikia ndugu zake, wakamvua lile vazi. Sema haleluya. Oh my God. Unajua kuna watu wanahubiri vibaya sana wakina Yuda. No, no, no. Wale ni watu sahihi sana. Kwenye maisha hatutaki watu wazuri. Tunataka watu sahihi. Ninakufundisha jioni ya leo. Kataa kuendelea kuwa mtoto. Usizungukwe na watu wazuri. Zungukwa na watu sahihi. Watu sahihi watakuambia ukweli. Watu sahihi watakuambia sikupi 100,000, ninakupa kibarua. Watu sahihi, sema haleluya. Ikiwa unanielewa piga kelele, sema haleluya. Au nisikilize, wakina Yuda, wakina Gadi wanamuona mdogo wao, na mdogo wao aliwahi kuwaambia hivi, nimeota ndoto, mimi nitakuwa mkubwa kuliko nyinyi nyote. Unasemaje utakuwa mkubwa kuliko sisi sote na tunaishi kwa baba pamoja? Tunaishi kwa mzee Yakobo pamoja, tunachunga ng'ombe pamoja, ila wewe unaendelea kutuambia wewe una ndoto ni mkuu kuliko sisi. Mungu akawapa ufunuo kina Yuda, kinachomfanya mdogo wenu awe na ndoto kubwa lakini anafanana na ninyi ni vazi alilovikwa na baba yake. Mvueni vazi muone kinachotokea. Kama unanielewa sema haleluya. Soma hiyo 23 anasemaje?
Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake.
Okay, soma 28.
Wakapita wafanyabiashara wa Midiani.
Walipomvua tu lile vazi, wafanyabiashara wanaoelekea Misri hawa hapo. Na hawa wafanyabiashara wanaoelekea Misri, Misri ndio mahali pa ndoto kutimia. Walipomvua tu vazi, watu hapo, kabla ya kumvua vazi, Waishmaeli hawaja. Nenda kwa watu saba, kama wewe uelewi mimi naelewa. Nenda kwa watu saba. Simama juu, nenda kwa watu saba, mwambie kama wewe uelewi mimi naelewa. Rudia tena, maandiko yanasemaje kwenye 23?
Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake,
Alipofikia ndugu zake, wakamvua lile vazi. 28.
Wakapita wafanyabiashara.
Saa hiyo hiyo wanapita karibu wafanyabiashara wa Kiarabu na wanaelekea Misri, mahali ambapo ndoto ya Yusufu ndio inaenda kutimia. Na walipofika pale, mara moja wakina Yuda wakasema, sikiliza, huyu bwana mdogo tuwape Waishmaeli waende naye wapi? Misri. Kama unanielewa sema haleluya. Yusufu akasafiri kutoka Kanani akaelekea Misri, hajalipa nauli, hajanunua maji, hajanunua chakula. Waishmaeli wanagharamia kila kitu, lakini vazi limevuliwa.
Akafika Misri, mahali pa ndoto kutimia. Kama unanielewa sema haleluya. Na alipofika Misri tu, Potifa akamvika vazi. Maandiko yanasema Potifa akaona huyu mtoto ana Mungu huyu. Ni jambo moja kuwa na Mungu na ni jambo lingine huyo Mungu kukufikisha kwenye ndoto zako. Unaweza ukawa na Mungu na ndoto zitimie. Ili ndoto zitimie uwe na maarifa, na moja ya maarifa, wako wapi wanaokusaidia ndoto kutimia? Maandiko yanasema akafika kwa Potifa akapewa vazi. Kama unanielewa sema haleluya. Likamuhifadhi miaka kadhaa. Maana wewe utakuwa waziri mkuu Misri. Unajua Kimisri wewe? Hujui wewe Kimisri. Kwa utakaa kwa Potifa unajifunza tamaduni za Misri. Anakuwa meneja wa mashamba lakini anajifunza tamaduni. Anajifunza mienendo yao. Anajifunza lugha zao. Kama unanielewa sema haleluya. Lakini hapa sio mwisho. Wewe ni waziri mkuu, wewe sio meneja wa mashamba ya Potifa. Maandiko yanasema wakati ukaisha na safari ya kukaribia, mtu atakayemuingiza kwenye ndoto imekaribia. Nini kinatokea? Mama Potifa anamvua vazi. Maana wewe ndoto yako sio kuwa meneja mashamba ya mzee Potifa. Wewe ni waziri mkuu Misri. Hauwezi ukawa waziri mkuu ukiendelea kubaki na Potifa kwenye mashamba ya Potifa, lakini kinachokubakisha ni mavazi uliyovikwa. Mama Potifa akavua vazi ili akutane na watu sahihi. Watu sahihi wako gerezani, wafanyakazi wa ikulu wako gerezani. Vua vazi. Alivuliwa vazi akavalishwa vazi, likamweka kwa Potifa, akajifunza alichojifunza. Wakati ulipoisha, nisomee 39, nisomee Mwanzo 39 mstari wa kwanza.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri.
Akaletwa mpaka Misri, manake mahali pa ndoto kutimia. Lakini kwanza ajifunze vitu vya Misri. Utakaa na Potifa. Soma mstari wa 11 mpaka wa 20.
Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake.
Siku moja, manake siku zimeshakuwa nyingi. Katika hizi nyingi, moja akaingia kama kawaida yake kusimamia vitu nyumbani kwa mzee Potifa.
Wala hapakuwa na mtu katika nyumba.
Wala hapakuwa na mtu katika nyumba.
Huyo mwanamke akamshika nguo zake,
isipokuwa mke wa Potifa. Na huyo mwanamke akashika vazi ambalo Yusufu amevaa.
Akasema, lala nami.
Akamwambia, lala na mimi.
Yusufu akaacha nguo yake mkononi mwake.
Yusufu akasema, sitendi dhambi hii. Akaacha lile vazi kwenye mikono ya mama Potifa, akaondoka bila nguo kama alivyoondoka kwenye mikono ya kaka zake bila nguo. Inajirudia tena, anaondoka kwenye mikono ya mama Potifa bila nguo. Sema haleluya. Anavuliwa ili vazi ili avikwe lingine litakalompushi kiwango kingine. Ni kukutanishwa na watu wanaokusukuma, watu ambao wanakupushi kwenda kwenye ndoto. Endelea kusoma, nini kinatokea?
Ikawa aliposikia kuwa nimepaza sauti yangu,
mama anatoa ushahidi, anawaambia watu, aliposikia, alitaka nibake, aliposikia nimepaza sauti yangu, ameiacha nguo yake kwangu, amekimbia ametoka nje.
aliacha nguo yake kwangu, akakimbia akatoka nje, Basi akaiweka ile nguo kwake, hata bwana wake aje nyumbani,
akaiweka lile vazi mpaka mume wake mzee Potifa aliporudi.
Naye akamwambia kama maneno yake,
akamwambia maneno yale alitaka nibake, ameacha nguo hapo.
Ikawa alipopaza sauti yangu,
nilipopaza sauti yangu, akaiacha nguo yangu hapa, akakimbia nje.
kalia, akaacha nguo yake, akakimbia nje, Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mke,
bwana wake alipoona lile vazi limeachwa na amesikia maneno ya mke wake,
akamtia Yusufu gerezani, mahali walipofungwa wafungwa mfalme,
akamtia Yusufu gerezani, mahali wamefungwa wafungwa wa Farao. Sema haleluya. Hawa ndio wataenda kumpa habari za ikulu pakoje. Kama unanielewa sema haleluya. Anakutana na watu sahihi. Hawa ndio watakaomtaja kwa Farao. Potifa hawezi kumtaja kwa Farao. Hawa ni wafanyakazi wa ikulu. Kilichomsababisha afike pale, vazi. Vazi alilobaki nalo mama Potifa limesababisha bwana mdogo ajikute amekaa na watu sahihi, wafanyakazi wa ikulu. Kama unanielewa sema haleluya. Wasomaji wa Biblia wanajua wakaota ndoto. Walipoota ndoto, bwana mdogo akatafsiri. Alipotafsiri bwana mdogo akamwambia yule mnyweshaji, siku tatu utakatwa kichwa. Akamwambia mwokaji, siku tatu unakatwa kichwa, mnyweshwaji utarudi ikulu.
Alafu ukirudi ikulu kwa Farao ukanitaje. Wewe unarudi ikulu, utakaa karibu na Farao, ukanitaje kwa Farao. Manake ndoto yangu inatimia hapa, na atakayesababisha ndoto hii itimie ni Farao. Kanitaje. Kama unanielewa sema haleluya. Sasa angalia Mwanzo 41 alafu mstari wake ni wa 14, twende.
Ndipo Farao akapeleka watu.
Sikiliza, yule mnyoshaji akamtaja Yusufu, akamwambia mzee, ndoto uliota, kuna bwana mdogo yuko jela, na huyu bwana mdogo akija hapa ataleta majibu ya ndoto yako, kwa sababu hata mimi kurudi kazini ni matokeo ya tafsiri ya ndoto niliota, na huyu bwana mdogo alitafsiri na mambo yakaenda kama ilivyotafsiriwa. Yuko jela. Kama unanielewa sema haleluya. Amevaa mavazi ya ufungwa ili awafiti mnyweshaji na mwokaji. Lakini sasa level inabadilika, lazima akakutane na Farao, na ndio mtu wa mwisho atakaye timiza ndoto. Kama unanielewa sema amina. Anakutaja nane naye, wanakutana vipi? Soma mstari wa 38 mpaka wa 43.
Farao akamwambia watumwa wake,
Farao akawaambia watumwa wake, Ngoja soma mstari wa 14.
tupate wapi mtu kama huyu? Ndipo Farao akapeleka watu.
Ndipo Farao alipoambiwa akapeleka watu,
Akamuita Yusufu,
wakamuita Yusufu.
Wakamleta upesi gerezani.
Sikiliza maneno, wakamtoa haraka gerezani, akanyoa manywele yake, akabadili vazi la ufungwa, akavalishwa vazi linalomfikisha ikulu.
Akanyoa, akabadilisha nguo zake,
Kwa kilichomfikisha ikulu akakutana na Farao ni vazi. Maandiko yanasema hakwenda tu, akabadili mavazi, mkamvisha mavazi ya kifalme, mavazi ambayo watu wakivaa lazima wataingia ikulu. Msiniambie yeye mfungwa, vueni vazi la kifungwa, mvalisheni mavazi haya. Na alipovishwa akajikuta mbele ya Farao. Kama unanielewa sema haleluya. Akatafsiri ndoto ya Farao. Farao ndio anasema tupate wapi mtu kama huyu? Soma hiyo 41.
Farao akamwambia watumwa wake,
41:38, Farao akaliambia taifa lake, tupate wapi mtu kama huyu Mwenye roho ya Mungu ndani yake.
tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekujulisha tafsiri ya ndoto hii, Hakuna mwenye akili na hekima kama wewe.
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa.
Utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako Misri itatawaliwa.
Katika kiti cha enzi tu, nitakuwa mkubwa kuliko wewe.
Kwenye kiti cha enzi tu mimi nitabaki kuwa mkubwa, lakini nchi nzima na dunia nzima itakuja kununua chakula. Waongee na wewe, wasiongee na mimi Farao. Maraisi, wafalme walituma watu kununua chakula, ila wanapiga magoti kwa Yusufu. Kama unanielewa sema haleluya. Aliyetimiza hii ndoto ni Farao, lakini Farao katimizaje hii ndoto? Kuna vazi alivuliwa Yusufu, akavalishwa vazi lingine, likamfikisha kwa mtu aliyesababisha ndoto alizonazo zitimie. Lilivuliwa akakutana na Waishmaeli. Kama unanielewa sema haleluya. Vazi la Potifa lilivuliwa akavikwa lingine, akakutana na wafanyakazi wa ikulu. Vazi la gerezani lilivuliwa akavikwa lingine, akakutana na Farao aliyemfanya ndoto itimie. Vazi ulilovishwa linaamua. Punga mkono wako juu kama unanielewa. Nimekwambia wamekuvika mavazi yanayokuzuia kukutana na watu watakaobariki maisha yako, watu watakaosababisha ndoto ulizonazo zitimie. Ni lazima uyavue yale mavazi na umwombe Mungu akuvike mavazi yatakayosababisha ukutane na watu wa tofauti hapa duniani. Kama unanielewa sema haleluya. Na ukishindwa kukutana na watu hawa, ni kanuni ya mbinguni Mungu kutumia watu kubariki watu. Maombi unayoomba kuna mtu atatumiwa. Lini utakutana naye? Vazi ulilovishwa litamu. Kama unanielewa sema haleluya. Na waovu wanajua kila mara unapokuwa na ndoto, una mipango ya kuendea baraka fulani, waovu watakuvika vazi litakalo kuzuia kukutana na watu wanaotakiwa kusimama na wewe vitu viitike. Kama unanielewa sema haleluya. Kama unanielewa sema haleluya. Punga mkono wako juu kama unanielewa kitu na kufundisha hapa.
Na ukishindwa kukutana na watu hao, elewa maisha yako yatabaki vile ilivyo. Utakufa na ndoto ulizonazo. Inaumiza kiasi gani? Tumewazika watu ndoto hazikutimia. Oh, makaburi ni mahali pa siri nzito sana. Watu wamelala na ndoto zao, wameishi na zile ndoto miaka 10, miaka 25 na hazijawahi kutimia. Wewe nakubariki, hautakufa kabla ya kutimiza ndoto hiyo kwa jina la Yesu aliye hai. Hautakufa kabla ya kutimiza kwa jina la Yesu aliye hai. Hautakufa kabla ya kutimiza kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Sema haleluya. Inaumiza kiasi gani kama leo makaburi yangeongea yatuambie waliolala walikuwa na ndoto zipi? Sasa mimi nakwambia kwa nini hawakutimiza ndoto. Walikosa watu wa kusimama nao ili ndoto, mipango walionayo itimie. Lakini kwa nini waliwakosa watu? Waovu walifanikiwa kuwavika mavazi ambayo yanawapeleka watu hao mbali na wao. Wewe umebarikiwa jioni ya leo, watu wa kusimama na wewe watakutana na wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Walio upande wa kushoto wanakuja kwa jina la Yesu aliye hai. Walio kulia wanakuja kwa jina la Yesu aliye hai. Walio nyuma yako wanakuja kwa jina la Yesu aliye hai. Walio mbele yako wanakuja kwa jina la Yesu aliye hai. Utapokea vazi jioni ya leo. Muamini Mungu ninayemhubiri kwako, na watu watafurahi kukubariki. Kama unanielewa sema haleluya. Unahamishwa viwango jioni ya leo. Wewe sio ombaomba, wewe ni ombaomba kwa Yesu. Kwa wanadamu you are not a beggar. Majira yako ya kuomba yanaisha jioni ya leo kwa jina la Yesu aliye hai. Majira yako ya kubembeleza watu ili wafanye vitu kwako yanaisha jioni ya leo. Kuna nafasi unapokea. Kila wakikutazama wanatamani kuona unacheka, wanatamani kuona unaenda level nyingine, wanasikia furaha kuyatenda hayo. Mnanielewa? Sema haleluya. Lakini siri ipo kwenye vazi. Umevikwa vazi lipi? Mimi najua unaomba maombi yote, Mungu nitendee, Mungu nifanyie, Mungu alete. No, no. Kuna vazi la utukufu. Nilikusomea Luka 7:20, vazi lako la utukufu, watake wasitake. Kama unanielewa sema haleluya. Ninakubariki jioni leo kwa vazi hili. Hakuna mtu atakutazama atakukataa kwa jina la Yesu aliye hai. Kila atakayekutazama atakukubali. Wajua wazuri.
Amen.
Alafu nisikilize. Mimi sitaki wewe unafanya sana. Unajifanyisha kwa mbele yako. Hapana kujifanyisha. Umetulia watu wanakukubali. Mwambie umetulia watu wanakukubali. Sio lazima ujifanyishe. Sio lazima ujifanyishe. Unatafuta attention. No. Wewe umetulia tu ila watu wanakukubali. Kama unanielewa sema haleluya. Sijasikia sema haleluya. Sio lazima ufanye fanye. Uombe, wabembeleze watu. Wasifie hata wasiopaswa kusifia. Mimi sisifii watu bwana. Mimi navaa vazi katika roho. Sisifii. Mimi naongea ukweli. Kama unanielewa sema haleluya. Nilikuwa Dar es Salaam sio ni miaka 5 au 6 iliyopita. Apostle Njoki anakumbuka. Nilikuwa Dar es Salaam kwa mara ya kwanza naanza mipango ya kuandaa kuipeleka kazi ya Mungu Dar es Salaam. Nikafikia hostel fulani. Nilipofika kwenye ile hostel nilihubiri mara moja mbili. Mtu mmoja akaja, unakaa wapi? Kama nakaa hostel. Nikamtajia hostel. Kwa nini unakaa hostel? Nahojiwa kama nimekamatwa na polisi. Nakaa hostel kwa sababu natakiwa kukaa hostel. Kwani wewe hauna nyumba hapa? Sina. Why? Kwa nini wewe usio na nyumba Dar es Salaam na unafanya kazi nzuri hivi? Tuonane kesho. Sasa sikuambia iliyofuata. Nachoweza kukuambia na wewe jioni ya leo, vazi lile lile Mungu alilonivika katika roho, pokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kuhani wa Mungu, pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Mtoto wa Yesu, pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Ikiwa unanielewa sema haleluya.
Yaani watu wakikutazama wanakukubali na wanajisikia kusimama na wewe. Kinachoamua vazi. Piga na kabega, mwambie vazi walikuvua hilo. Mwambie Yesu atakufisha upya leo. Wako wapi watu wa kusimama na wewe? Unasafa mno mtoto wa Yesu. Hayo sio mapenzi ya Mungu. Daudi anasema ni laana. Unalipa gharama kupata chakula kwa kiwango kikifikisha nyumbani huli. Hausigeli ananenepa kuliko wewe. Maana wao ukishafikisha chakula umechoka, unatamani kulala. Ila usigeli anapika ile nyama, anapika ubwabwa, anakula na watoto wanaongezeka uzito, wao umelala umechoka kutafuta. Maana umetafuta kwa jasho. Majira hayo yameisha. Ile laana ya Adamu utakula kwa jasho sio yangu wala sio yako. Yesu aliipasua msalabani kwa jina la Yesu aliye. Sasa hivi unagusa kidogo mambo yanaitika. Daudi anakataa, anasema ni laana. Unahangaika kwa kiwango hata uenjoy ulichokitafuta. Kama unanielewa sema hallelujah. Ukifurahi ulichokitafuta, it's a curse. Na wanafanyaje waovu? Watakuvika vazi linakuzuia kukutana na watu wa kusimama na wewe. Jioni ya leo usitoke chini ya hii madhabahu mpaka umepokea hilo vazi kwa jina la Yesu aliye hai. Ikiwa uko tayari kupokea sema hallelujah.
Hallelujah.
Twende vazi la pili. Maana saba ni mengi. Sisi tutamaliza kesho, lakini yasipoisha ndio hayo hayo. Mungu alitaka upate hayo hayo. Yakigoma kuisha. Maana kesho kutwa lazima tuje na ujumbe mwingine, kipengele kingine cha vazi. Kama unanielewa sema amina. Nataka usome vazi likamilike, shule ya vazi. Kile kipengele ukiguse siku 8 utoke umekamilika. Vazi la pili. Kwa umenielewa? La kwanza, vua vazi linalokunyima kukutana na watu wa baraka, vaa vazi litakalo kukutanisha na watu wa baraka. Namba 2, au vazi la pili lazima ushughulike nalo ni hili hapa. Vua vazi katika ulimwengu wa roho linalokuzuia kuvuka na kwenda kiwango kingine. Vaa vazi linalokusababisha uweze kuvuka ulipo na uende kiwango. Usibaki kiwango hicho hicho. Mungu ninamhubiri kwako anasema ni kiwango kiwango, imani kwenda imani, utukufu kwenda utukufu. Lakini elewa inagharimu kuvuka. Ikiwa tuko pamoja sema haleluya. Kwa nini tangu mwaka 18 level ya maisha yako iko hapo? Umeshindwa kuvuka. Umeshindwa kuvuka. Na maadamu hujavuka huwezi kubadilisha viwango. Elewa kuna vazi ukivalishwa katika roho unavuka na unaenda level nyingine. Haijalishi umekutana na nini, haijalishi nini kinakupinga, ukitamani kuvuka unavuka, licha ya upinzani unavuka. Vazi linakuvusha. Kama unanielewa sema haleluya. Lakini angalia watu wanavyosafa, wanakutana na vitu vinawazuia, wamebaki pale walipo maisha yote. Hiyo sio sawa. Kama unanielewa sema amina. Huu ni mwaka wa shift. Mungu anawashift watu kutoka kiwango kwenda kiwango, kutoka mahali wanakwenda kiwango. Ndio majira tuliopo, na usikubali huu mwaka uishe kabla haujashift. Na ikiwa mpaka leo hujashift, ninakubariki kwa neno lenye mamlaka ya Jehova. Ondoka, nenda kiwango kingine kwa jina la Yesu aliye hai. Nenda kiwango kingine kwa jina la Yesu aliye hai. Huu ni mwaka wa shift. Kama unanisikiliza sema amina. Sijakusikia, sema amina. Na ili uvuke, kuna vazi linatakiwa likuvushe. Moja ya kitu shetani atakataa kwenye maisha yako ni wewe kwenda level nyingine. Taka siku zote ubaki level ile ile. Wazazi wako level hiyo, wewe level hiyo. Usipoangalia watoto utakaowazaa level hiyo, no. Lazima wewe uanzishe safari ya kuvuka, kwamba unakataa kubaki pale ulipo. Kama unanielewa sema haleluya. Lakini elewa kuna vazi katika roho.
Wanalo haijalishi upinzani, unavuka tu. Kinachokupinga kinaacha njia. Watu hawaendi level nyingine kwa kuwa wamekutana na yanayowapinga. Wangetamani kwenda kiwango kingine, wamepambana, wamekutana na kinachowazuia na kimekuwa na nguvu kuliko wao, wameshindwa kwenda kiwango kingine. Kuna vazi ukiwa nalo lile linalokupinga linakubali kuacha njia, na hilo vazi lije juu yako jioni leo kwa jina la Yesu aliye hai. Lolote linalokupinga, lolote linalokuzuia likaacha njia kwa jina la Yesu aliye hai. Elewa, si kila mtu atavuka. Kama unanielewa sema haleluya. Kuna watu watastruggle, watabaki pale. Watumishi wa Mungu, unaweza ukawa na washirika 100 mpaka unaenda kwa Yesu washirika 100. Ukifika kwa Yesu anakuonyesha nilikukadiria washirika 15,000, lakini vita ya kuvuka hukuwa na siri. Kama unanielewa sema haleluya. Vazi. Angalia kitabu cha Wafalme wa Pili. Twende haraka, nataka tusome matatu leo. Kwani mna haraka sana kurudi nyumbani? Hebu muulize jirani yako, wewe kwani una haraka sana? Muulize. Unakimbilia kufanya nini nyumbani mtu mwenyewe hata uvuki? Si ni heri uchelewe kidogo alafu uvuke. Mwaka kesho uibuke upande mwingine. Unajua tumekuwa na haraka kweli. Yaani sasa hivi watu wanahubiri kabisa. Mahubiri marefu. Watu wako busy, busy wapi? Uko busy afu ufanikiwe. Kaa muda mrefu kwa Yesu, ukawe busy kidogo unafanikiwa sana. Lazima zirudi nyakati za zamani, makanisa yafungwe. Siku 7 kwa wiki watu wanataka kuwa mbele ya madhabahu. Leo tunaanza kuwabembeleza watu kuja kanisani. Sasa wewe kama una haraka leo, mimi na wewe tumeshaagana. Wewe ukiwa na haraka wewe jiondokee tu. Beba begi lako nenda. Tusio na haraka tunataka kuvuka. Hatutaki kutoka mpaka tumejua vazi ni nini. Kama umenielewa sema haleluya. Twende haraka mama. Wafalme wa Pili 2:7 mpaka 14. Wafalme wa Pili 2.
Basi watu 50 wa wale wana wa manabii,
Watu 50 wa wana wa manabii
wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali.
Wakasimama, mstari wa 7, wakasimama kuwakabili kwa mbali.
Nao wawili wakasimama karibu na Yordani.
Elisha na Eliya wakakutana na Yordani. Unisikilize. Eliya anamwambia Elisha, baki peke yako hapa, mimi Mungu amenituma niende Yeriko. Elisha anamwambia tunaenda wote. Anamwambia baki hapa, Mungu amenituma niende Betheli. Elisha anamwambia tunaenda wote. Anamwambia baki hapa, Mungu amenituma niende Jordan. Kama unanielewa sema haleluya. Nataka nihubiri. Anaenda wapi Elia? Ametumika miaka yote, hajawahi kupanda gari hata siku moja. Hajawahi kupata heshima anayoenda kuipata. Lakini anapoenda upande ambao ataipata heshima. Kama unanielewa sema haleluya. Mto Yordani huu hapa na umefurika, unaburuza mawe na miti, hamna namna, anavuka. Kama unanielewa sema haleluya. Na Elisha ameng'ang'ania kwenda naye, anataka ashuhudie baba anavyoenda kuinuliwa na Bwana. Punga sauti yako sema haleluya. Lakini yako yanayomzuia baba yake, Yordani inamzuia baba yake. Wana wa manabii wanamwambia Elisha, unajua lakini vitu baba yako atatendewa na Bwana leo. Elisha anawaambia nyamazeni, ninajua. Huwa hatumzungumzi baba ovyo ovyo. Na hilo linampa kibali Elia kumwambia Elisha twende pamoja. Twende. Lakini nikivuka, nitafundisha siku nyingine, mtumishi wa Mungu lazima uvuke madaraja 12, alafu unafika level matatu. Lazima uvuke Yeriko, lazima uvuke Bethel, uko vizuri na shule ya Bethel. Mwisho lazima uvuke Jordan. Sasa nitafundisha kiundani siku nyingine. Ila leo kwa level yenu nyinyi sio makuhani. Uelewe alipotaka kuvuka Elia, Jordan ilifurika, inaburuza mawe, inaburuza miti. Anaona watu waliouawa na mafuriko ya Jordan, alafu anatakiwa yeye avuke, na akifanikiwa kuvuka tu, vitu vinavyoenda kutendwa ni malaika wanakuja kumhudumia, ni magari ya mbinguni yanakuja kumchukua. Kama unanielewa sema haleluya. Anavukaje? Soma alivukaje?
Elisha akalitwaa vazi lake la juu.
Ngoja kwanza. Soma Elia anavukaje na Elisha. Rudi nyuma.
Eliya akalitwaa vazi lake.
Elia akalitwaa, sio Elisha. Elia akalitwaa vazi lake. Sema haleluya. Analo vazi, atavuka tu. Hakufanya maombi, sema amina. Hakuvuka kwa maombi. Tuelewane vizuri hapa. Kilichomvusha Elia sio maombi. Hakumwambia Elisha mfungo wa siku 7. Never. Alitoa vazi. Soma.
Akalikunja akayapiga maji.
Akayagusisha Yordan. Wewe huwezi kunipiga, nina vazi la kuvuka. Alipogusisha tu Yordan, maandiko yanasema Yordan ikaacha njia. Sema haleluya. Ilipoacha njia anafanyaje?
Wakavuka pakavu.
Wakavuka pakavu. Na walipovuka tu yeye na Elisha, Yordan imejiunga, inaburuza miti kama kwanza, ila yuko upande wa pili. Sema haleluya. Kilichomvusha vazi, vazi lilikuwa pili uvuke. Ninakubariki jioni ya leo, vazi la wewe kuvuka hapo ulipo linakuja juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea wewe Jehova aliye hai. Mtumishi Rufagiro, vazi ndio lililomvusha. Hebu ngoja, hebu piga nako bega, mwambie punguza kiroho. Usimwogope, nimekutuma mimi, mwambie punguza kiroho. Vazi ndio lililomvusha. Kwani wewe umekwama miaka mingapi hujavuka hiyo level? Na najua maombi yote umeomba, umeenda kwa ameomba na bado hujavuka. Utapokea vazi leo. Nasema unapokea vazi leo kwa jina la Yesu aliye hai. Unapokea vazi kwa jina la Yesu aliye hai, na utavuka kwa jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema Elia analo vazi, akagusisha Yordan, ikaacha njia, akavuka na Elisha. Unisikilize, kuna watu duniani usikubali kuachana nao, wana mavazi, ukiwa nao utavuka wanapovuka. Acha kuwa na kiburi wewe. Kuna watu usiachane nao, wana mavazi. Ikiwa unanielewa sema haleluya. Elisha, sikia Elisha, unavuka na hauna vazi. Unavuka kwa kuwa baba wa kiroho uliye naye ana vazi, na ndio maana anapovuka na wewe unavuka. Elia baba akivuka, Elisha mwana anavuka. Elisha, usimwache Elia, maana wewe huna vazi. Simama juu, piga yako bega, mwambie hapana kumwacha mwenye vazi. Baba bado hajanielewa, piga bega lake, ndio huyo huyo, ndio huyo huyo ninayemtaka. Piga bega lake, mwambie hatuachaji wenye vazi. Elisha, usisimame peke yako. Yordani itakuzuia, na ukilazimisha Yordani itakuua. Usilazimisha kupenya Yordani, itakuua. Elisha, kubali kubaki uliko, lakini kama unataka kuvuka usimwache Elia. Wakavuka wote wawili, sio akavuka Elia peke yake. Mwenye vazi ni Elia, lakini kwa kuwa mtoto upo na mimi, ninatumia vazi langu kuvuka, alafu na wewe unapona umo umo. Sema haleluya. Maandiko yanasema wana wa manabii wakaona wanapovuka, yani Elia na Elisha, na wana wa manabii wengine hawakuvuka, na wapo kwenye shule ya Elia lakini hawajavuka. Elisha amekaa vizuri na baba. Hivyo baba anapovuka na Elisha anavuka, ila Elisha hana. Kwenye maisha kuna watu usiwaache. Nasema kwenye maisha kuna watu usiwaache. Piga yako bega, mwambie, ongea Kiingereza, mwambie don't be stupid. Hivyo hivyo, hata kama umesema madoa doa, mwambie ndio hiyo hiyo. Don't be stupid. Apostle, kuna watu wana mavazi wanakuvusha hapa Iringa. Endelea kunyenyekea, endelea kuwaheshimu, endelea kujua wanakuvusha.
Usilete mchezo na watu wenye mavazi. Na ndio lilipoharibu kanisa, hasa tunapoanza kuwa na watoto wa kiroho. Mtoto wa kiroho kishavuka naye, naye anasema na mimi nimevuka. Sawa, baba anaondoka, atakutuma ukachunge branch mwenyewe. Maana Eliya alimwacha Elisha, lakini Elisha alikuwa mtoto mwema, baba alimwachia vazi. Uendelee kuvuka mwana, hata kama hutakuwa na mimi babako, endelea kuvuka mwana. Ulivuka ukiwa na mimi, vuka ukiwa peke yako. Ninakuachia vazi lililonivusha. Pokea Elisha my son. Hata ukiwa peke yako vuka Elisha. Nawaambieni, msiwaache watu wenye mavazi. Cheki maisha yako vizuri. Kuna dada unaye, dada yako amekuvusha sekondari, amekuvusha chuo kikuu, amesababisha upate kazi. Leo una kazi unaleta dharau. We ngoja wakuondoe kwenye hiyo kazi, ndio utajua kwa nini uliipata hiyo kazi. Simama juu na watu sababu wameanza kunikasirikia. Mwambie usiwaache watu wenye vazi. Mwambie hata ukikasirika, huyu anahubiriki ukikasirika. Watu wanaleta leta michezo. Maandiko yanasema kilichomvusha Eliya ni vazi alilonalo, na alipovuka akamwambia mwanae hivi, omba kwangu lolote. Alafu Elisha ameona baba ambavyo hazuiliki, anamwambia ninaomba hiyo anointing na mimi itende kwangu kazi, itende juu yangu kazi. Baba anamwambia umeona, umeomba kitu kigumu. Unataka hii anointing, Yordani inafurika namna ile unavuka. My son, umeomba kitu kigumu. Alafu anamwambia sasa, sikiliza, ukiona Mungu anachonitendea utapokea hii anointing, utavuka kama anapovuka. Usipoona imeisha hiyo, hautavuka maisha yako yote. Anamwambia mtoto, kaa vizuri na mimi baba yako. Ukiniona acha kuona wengine, acha kuona wengine, acha kuvuruga huduma yangu. Mara unaona huyu, mara unaona huyu, unavuruga huduma yangu. Nione mimi baba yangu. Basi unatumika na mimi, nione mimi baba yako. Maandiko yanasema likaja gari, Elisha akaona utukufu wa baba. Alafu haya ndio maneno ya Elisha. Ameona baba anaondoka na magari, mafarasi, manake simbo ya utajiri. Baba ameinuliwa na Mungu. Ila Elisha anasema baba yangu, baba yangu. Elisha hakuanza kusema gari, farasi. Elisha hana haja na ufahari wa baba, mali za baba. Ana haja na baba ili baba amsababishe awe kama yeye. Na leo watoto hawaoni baba zao, wanatamani Mungu alivyoinua baba zao, wanatamani majumba baba zao, magari ya baba zao, na wakishatamani shetani anawapanda roho mbaya, roho ya ufu, roho ya kushindana na baba. Na ikifika hapo, Elisha alisema baba yangu, baba yangu, baba yangu mara tatu. Mwisho magari, mafarasi yako, ila micha kwanza wewe. Na maadamu ameipatia kanuni, baba akachia vazi. Wewe hautamani utajiri wangu, hautamani heshima yangu, wala hautafuti heshima yangu. Haujaanza na nilivyoinuliwa, umeanza mimi ni baba. Pokea vazi litakalo kuvusha. Maandiko yanasema lile vazi lilipodondoka, Elisha akatubu mbele ya Bwana, nimechelewa kwa sababu nilikuwa natumia mavazi yangu, ninayachana na kuanzia leo natumia vazi la baba. Soma alifanyaje Elisha?
Kisha Elisha akaliokota vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani.
Soma kwanza, akachana mavazi yake mwenyewe.
Na Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake.
Ndio. Yes. Baadaye ndio magari, ufahari wa baba. Mimi nataka baba. Kama unanielewa sema haleluya.
Najua una maganda lakini baba, baba, baba.
Asimuone tena.
Ndio.
Akashika mavazi yake mwenyewe, akayalalua vipande viwili.
Okay.
Kisha akaliokota
Mavazi yangu hayanivushi. Nimechelewa kuvuka kwenye maisha kwa kuwa nimetembea na mavazi yangu. Akashika mavazi yake yaliyomzuia kuvuka, akayachana, asema haleluya. Akaokota vazi la baba, asema haleluya. Akarudi nalo Yordan. So
Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani, akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?
Ndio. Wapi anointing ya baba?
Naye akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku.
Mbona nina vazi la baba? Yordani ikagawanyika. Kinachogawanya safari hii tena vazi, yeye hakuwa nalo, baba mwenye vazi amempa. Sema haleluya. Ilipogawanyika akavuka, wana wa manabii wakasemaje? Kwa hakika upako wa baba yake wa kiroho unatembea na yeye. Kama unanielewa sema haleluya. Wewe ni Elisha, kuna vazi wamekuvika, alikuvusha. Leo kama Yesu aishivyo, utararua mwenyewe vazi kama Elisha alivyorarua vazi, na utaomba vazi. Kama unanielewa sema haleluya. Bado sijakusikia, sema Yahweh.
Yahweh.
Vazi lolote, vazi lolote, lililovishwa, linalonizuia kuvuka, kuvuka, kwenda kiwango kingine, kwenda kiwango kingine, vazi hilo leo linaharibiwa kwa moto, moto, moto.
Vazi lolote, vazi lolote lililovishwa, linalozuia kuvuka, kuvuka, kwenda kiwango kingine, kwenda kiwango, vazi hilo leo linaharibiwa moto, moto, Ramashaka rabana raba shababa rekeza kata kwa jina la Yesu.
Jesus, inua mikono yote mlicho, sema Yahweh.
Yahweh.
Wako wapi wenye mavazi?
Wako wapi wenye mavazi?
Vinaeleweka vitu ninavyofundisha? Mwenyekiti wangu naeleweka? Yes, kuna watu wana vazi. Sikiliza, wewe hutakiwi uzuilike kama ungekubali kuwa mnyenyekevu, kwa kuwa hata kama una vazi, Mungu atakuletea watu wenye vazi. Wakivuka, vuka. Usimwache mtu mwenye vazi. Unakuwaje huna vazi na Mungu amekupa mtu mwenye vazi, unaleta mchezo? Piga nako bega, mwambie wewe umerogwa na nani? Wewe umerogwa. Umesahau alikokutoa, umesahau ulivyokuwa, na ulipomsogelea umesogea. Lakini kwa sababu alikuvusha Yordani A, ulizani umemaliza. Bado Yordani anakusubiri Elisha. Hata kama baba amekuvusha Elisha, Yordani bado zipo. Utavukaje tena? Kama unanielewa sema haleluya. Nimekufundisha vitu viwili. Usimwache mtu mwenye vazi, halafu hakikisha una vazi. Lakini hamna namna wewe utazuilika, maana hata mahali ambapo hauna vazi la kuvukia, Mungu atakupa mtu mwenye vazi la kuvukia. Anapovuka na wewe vuka. Kama unanielewa sema haleluya. Sijakuelewa sema haleluya. Ina mikono yote mlichosema ee Jehova.
Ee Jehova.
Bado jambo ee Yahweh.
Yahweh.
Ee Yahweh.
Ee Yahweh.
Jioni ya leo nivike vazi yao.
Leo Nivike vazi hilo.
Hebu twende tupige la tatu, alafu kesho tutapiga manne. Kaa chini haraka haraka. Namba 3. Vua vazi katika ulimwengu wa roho linalokaribisha mashambulizi ya kishetani. Vaa vazi linalokaribisha wema wa Mungu. Vua vazi, unapita mno. Likisha hili linaingia hivi, biashara imedondoka, mtoto anaugua, haujamaliza kazini wanakusumbua, haujamaliza, unasikiliza, unapoona unapitia mashambulizi mfululizo, maana yake kuna vazi la kishetani umevikwa. Ndio maana hata ukipigana vita vipi, bado mishale iko pale pale. Vua vazi linaloalika. Nilikuhubiria jana uliyekuwepo jana, kama mtumishi Lufyagiro amevaa nguo inayoalika nyuki, nyuki wataendelea kumfuata na watamtia miba tu.
Dawa ni kuvua vazi linaloalika nyuki. Kama unanielewa sema haleluya. Sasa elewa, Biblia imeweka wazi kabisa ya kwamba kuna watu wamevikwa mavazi katika ulimwengu wa roho. Mavazi waliokuvika waovu ndio yanayoalika mateso unayopita. Likisha hili linainuka hili, likisha hili linainuka hili. Hupumziki. Hata Daudi alipumzishwa na Mungu vita. Kama unanielewa sema haleluya. Wewe mtu gani kila siku matatizo? Piga nako bega mwambie mambo gani haya? Mwambie, piga bega nako mwambie mambo gani haya? Likisha hili mara we mgonjwa, unapona tu mke mgonjwa. Unapona sijui mama anaumwa, unapeleka hela kule. Ulitaka kujenga ujengi tena. Sikiliza, maana yake kuna vazi wachawi wamekuvisha. Na huyo mchawi kwenye mtaa wako anayewavishavisha mavazi ya ovyo ovyo adondoke jioni ya leo kwa jina la Yesu aliye. Huyu mwovu anayewaonea. Una mapumziko, una mapumziko. Umekuvisha vazi. Unapigana vita za kiroho lakini vita ziishi. Kwa kadiri siku zinaenda unamalizika, mtoto wa Mungu. Na ndio maana Mungu amekukumbuka majira haya. Mungu atakuvua hilo vazi jioni ya leo. Vazi linaloweka ufalme wa giza karibu na wewe linakuacha kwa jina la Yesu aliye hai. Na utapokea vazi linaloweka ufalme wa Mungu karibu na wewe. Na ufalme wa Mungu ukikaa karibu na wewe, unajua kubariki ufalme wa Mungu. Angalia Zekaria. Inajibu Zekaria. Zekaria sura yake ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Mama, twende haraka.
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu.
Kisha akanionyesha Yoshua, alafu ni kuhani.
Amesimama mbele ya malaika wa Bwana.
Ni apostle kama kianda. Lakini wakikuvalisha vazi, shetani ajali we nabii. Elia alipovalishwa vazi la singa alikula asali na nzige. Alipotamani biriani ya mjini walikata kichwa. Kinachoamua vazi. Anasema nikaona, alafu kinachoshikitisha sio mshirika, nikamuona kuhani jina lake Yoshua, afu huyu naye bwana ana jina langu tena, alafu anafahamu mambo gani? Kitu tu majina mengine. Amefanyaje huyu?
Amesimama mbele ya malaika wa Bwana.
Sikiliza, anasema amesimama kuhani, malaika amesimama mbali mbele yake.
Na shetani amesimama mkono wake wa kuume.
Jesus, na shetani yuko hapa. Malaika wa Bwana, Agano la Kale ni Yesu anatajwa. Jina la Yesu Agano la Kale, ukiona malaika wa Bwana ni Yesu. Anasema Yesu kasimama kule, shetani hapa. Manake ufalme wa giza upo karibu na muendesha kuhani, na mbingu ziko pale. Lakini Biblia inafichua kwa nini hesabu ilikaa hivyo. Soma.
Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee shetani.
Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee shetani.
Na Bwana aliyechagua Yerusalemu, na akukemee,
Bwana aliyechagua Yerusalemu ichungwe na kuhani huyo, soma, akukemee.
na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Je, huyu Yoshua sio kinga kilichotolewa motoni?
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana.
Okay. Vazi linatajwa ndio linalosababisha shetani awe hapa, mbingu ziwe kule. Vazi. Soma.
Naye alikuwa amesimama mbele ya malaika. Na huyu akajibu akamwambia wale wanaosimama mbele yake, akisema, mvueni nguo hizi chafu.
Si mnataka shetani aende mbali na yeye na mbingu zimsogelee? Mvueni mavazi haya. Soma.
Kisha ukamwambia yeye, tazama nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Utavuliwa hilo, utavikwa vazi lingine.
Nikasema na wampiga kilemba kizuri kichwani pake.
Wampiga kilemba kizuri kichwani.
Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake.
Wakampiga kilemba kizuri kichwani.
Wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana,
Wakamvika, wakamvua lile, wakamvika vazi lingine.
malaika wa Bwana akasimama karibu naye.
Malaika wa Bwana aliyekuwa mbali akasimama karibu naye. Alafu shetani hatajwi tena. Vazi lilokuwa linakualika shetani limebadilishwa. Huna uwezo wa kumshambulia unavyotaka. Shetani akapotea, mbingu zikamsogelea. Kama unanielewa sema haleluya. Shetani ni mwizi, mharibifu, muuaji. Akishakaa karibu na wewe, Kwa vazi ulilovalishwa ataua vitu vya baraka, atahamisha vitu vya baraka, ataharibu kila chema. Vua vazi hilo jioni ya leo ulilovikwa na waovu. Waovu akitaka usafi wa kupata kwa namna za kiroho atakuvisha vazi fulani, na wewe unatembea nalo kila mahali, huelewi kwa nini unapitia magumu. Kuna vazi lao, na usipolivua na ukamwomba Mungu akuvishe vazi lingine litakalosogeza karibu. Funika daftari, simama juu, sema na
Sema na,
funika Biblia, simama juu.
sema
Mavazi manne tutamaliza kesho.
moyo wangu, sema na, sema na moyo wangu, sema nami, sema na, sema na, sema na moyo wangu, sema, sema na, sema, sema na, sema na moyo wangu, sema nami, sema na, sema nami, sema na, sema nami, sema na moyo wangu, moyo wangu, sema nami, sema na, sema nami, sema na, sema
Inua mikono juu, funika macho. Jesus. Kwa kuwa Mungu unasema na sisi, tutashinda tu. Maadamu haujanyamaza, unaendelea kutufundisha na unatufundisha ili tupate faida, tutashinda. Tunakataa kuchoka na kukata tamaa. Na asante kwa majira haya, zaidi sana asante kwa ajili ya siku ya leo unapoenda kubadilisha mavazi ya mateso tuliyovikwa na unatuvika vazi jipya litakalo tupa kuona mema, katika jina la Yesu, na watoto waseme amen.